Habari, leo tutaendelea na sehemu ya pili. Utachukua button kama inavyoonekana hapo, utaweka kwenye simulator yako. Unaweza kuangalia kwenye properties ukabadilisha hiyo title ya hiyo button au ka double click. Double click kuna vitu viwili vinakuja. Kuna text, maana yake maneno yatakayoonekana, pamoja na ID. ID itakusaidia kwenye kufanya reference, kuunganisha. Kwa mfano unataka hii button ifanye nini, tutakuja kutumia hii ID. Kwa mfano button yetu hapa jina lake au ile kitu ambacho mtu atakuwa anakiona, naandika kwa mfano anza chemsha bongo. Kwenye button unaweza ukaipa ID labda button anza. Hii ID inatumika kama zilivyo identity, kwa mfano kuitambua hii button inaitwaje katika reference. Kwa hiyo hii button unaweza ukaiarrange kulingana na unavyotaka. Kuna kitu kinaitwa fill content, kwamba unataka ijae mapana yote ya simu yako, ama unataka ikae float au ielee hapa katikati. Ni wewe jinsi utakavyokuwa umeamua kuiweka hii button yako. Baada ya hapo tayari button yako ishakaa unavyotaka. Kwa hiyo zoezi litakalofuata unaweza kaenda kwenye kodi hapa chini kama unavyoona ukabadilisha, kwa hiyo ukafanya setting kulingana na wewe unavyotaka. Fill content maana yake ijae mapana yote kama hivyo. Kwa hiyo tayari button yetu ipo tayari kwa ajili ya kuanza au kutumika kwenda kufungua layout nyingine.